Wa miaka 12 ambaye alipigwa risasi wakati wa maandamano huko Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado, sasa inalilia haki kutendeka kwa mwana wao aliyeaga dunia. Wakazi wamekashifu utumizi wa nguvu kupita kiasi na polisi katika kudhibiti maandamano haya ya amani. Sheila Chelangat anatuarifu mengi zaidi.
Watu wawili waliaga dunia katika eneo la Ongata Rongai kufuatia maandamano ya kupinga mswada wa fedha eneo hilo. Miongoni mwao akiwa ni kijana mwenye umri wa miaka 12, Kennedy Onyango.
Wacha tukule hiyo lunch. Akasema mama, kabla mupike, mimi naendea kitabu juu tuna share na mtoto asasoma, so mimi naendea ndio hata mimi nisome. Kufika Monday, kama hakuna hiyo mambo ya kukataa shule juu ya maandamano, mimi nitaenda nikiwa nimesasoma.
Kennedy alipigwa risasi 8 mgongoni karibu na bega lake la kulia. Alipofikishwa hospitalini ilibainishwa kuwa amefariki.
Na mtoto wangu arudi, mtoto wangu arudi. Watu ai, mtoto wote wako kwa plot, nikiangalia kwa kina fulani ako, kina fulani ako, ai, na Ken ako wapi? Hayuko. Tangu aendea kitabu hajarudi, Ken hajarudi. Nikatoka toka kutafuta kutafuta, nikapigiwa simu eti kuna mtoto amepatikana TikTok, sijui kama ni yeye.
Uchungu wa mwana ujuae ni mama, Josita Anyango akililia haki ya mwanawe.
Serikali wanisaidie mtoto wangu apate haki yake. Hakuenda maandamano miaka hivi hivi 12, hajatosa hata ajui maandamano ni nini.
Maandamano hayo yanasemekana kupenyezwa na wahuni wanaodaiwa kusafirishwa kutoka sehemu zisizojulikana na kusababisha uharibifu mkubwa katika mji huo.
Ilikuwa peaceful, watu wa Rongai ni mashahidi. Tumefanya hapa, imefanywa maandamano mara mbili na haijawahi kuwa hivi. Hata hii tulikuwa tunangoja ikuwe mzuri, successful.
Mashirika ya kutetea haki za binadamu yamezidi kushutumu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi katika maandamano hayo na kutaka wafunguliwe mashtaka. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.